Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kutaamini vibaya. Ukifikiri vizuri, utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mkristo amefanana na Kristo, na tumekuwa tuna mambo mengi mazuri, na haswa jana nilijaribu kuchambulia kwa uwazi kabisa kuonyesha kwamba Adamu wa kwanza ni nani na Adamu wa mwisho ni nani na kwa nini Kristo anaitwa Adamu wa mwisho. Leo hii nataka tupige hatua sasa, tuingie katika mambo ya kiutendaji ya kila siku ili tuweze kuelewa basi, ili kufikiri kwetu, kuzungumza kwetu na kutenda kwetu kukubaliane na kusudi la Mungu juu ya maisha yetu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini sio tu kwamba kusubscribe, lakini utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi yanapatikana kwa maana ya audio. Tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Baada ya kusema hayo, basi kumbuka utakapoenda kusikiliza mafundisho haya, tunaomba uweze kushare na watu wengine ili mafundisho ya Kristo yaweze kufikia watu wengi zaidi. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Grupu hili ni bure. Mafundisho haya yanakuja bure. Inawezekana watu wengine mnanisikiliza mnaogopa, mnadhania kwamba ukishaunganishwa kwenye hili grupu itabidi ulipie. Haulipii chochote, ni bure. Kwa hiyo kama ungependa kuunganishwa, basi tuma message tusema niunge, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani pia za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na kusikiliza na kufuatilia vipindi vya Neema na Kweli kila itwapo leo. Asante pia kwa kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza, lakini nikushukuru pia kwa kwenda kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Na kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza na haujawahi kunisikiliza tena, nikwambie tu hapa hapa mwanzo kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea kuyasikia. Na kwa maana hiyo lugha inayozungumzwa katika mafundisho ya Kristo utakutana ni tofauti sana na mafundisho ambayo umezoea, kwa sababu na uhakika asilimia kubwa labda ya mafundisho ambayo umekuwa ukiyasikiliza ni mafundisho ya Musa, Torati ya Musa, na kwa maana hiyo inakinzana sana na kile ambacho mafundisho ya Kristo yanazungumza. Kwa hiyo utakapokuta kuna tofauti basi katika mafundisho haya na kufikiri kwako na kuamini kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka katika grupu, nipe muda walau sikiliza kwa siku 3 mfululizo. Alafu ukisikiliza kwa siku 3 mfululizo, kama hujaweza kupata connection, hujaweza kuelewa nini kinazungumzwa, ruksa kutoka. Kwa hiyo ni kushukuru pia na wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana, yanabadilisha maisha ya watu. Usichoke kuomba. Kumbuka unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, basi simamia Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 23, Waefeso mlango wa kwanza mstari ule wa 17 hadi wa 23, na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. In fact hata na wewe mwenyewe unayenisikiliza unatakiwa ufanye maombi, ujiombee mwenyewe kwa kutumia hiyo mistari miwili. Utakapofanya hivyo utaendelea kupata mafunuo mengi sana ambayo Roho Mtakatifu atakuletea kuhusu Kristo na kazi yake kamilifu. Na mwisho basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba unashiriki katika kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele, na kwamba kila mwezi umekuwa ukitoa sadaka yako ya upendo ili watu wengine wengi zaidi waweze kufikiwa na mafundisho ya Kristo. Nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Kumbuka matoleo yako yanaleta tofauti kubwa sana, yanabadilisha maisha ya watu. Kuna watu sasa hivi leo hii ungekuta labda hawapo hapa duniani, ungekuta wamekwisha kufa kama sio kukutana na mafundisho ya Kristo, kwa sababu walikuwa wamekata tamaa, walikuwa wamechoka, hawaoni kesho yao itakuwaje. Lakini walipokutana na mafundisho ya Kristo, sio tu kwamba bado wanaishi, lakini safari hii wanaishi wakimpenda Mungu zaidi, wakiwa wana shauku na neno la Mungu zaidi. Na yote imewezeshwa kwa sababu ya sadaka yako ya upendo ya kila mwezi, na kwa maana kwa njia ya redio hawa wandugu wakafikiwa. Sasa inawezekana unanisikiliza na umekuwa ukinisikiliza kila siku, lakini hata siku moja hujawahi kutoa sadaka yako ya upendo kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio. Na swali langu moja kwako tu ni kwa nini hujafanya hivyo? Kama haya mafundisho yanakubariki, kwa nini unashindwa kuona kwamba kuna watu wengine pia watabarikiwa kama ambavyo umebarikiwa? Watu wengine walilipia, wewe ukafikiwa. Kwa nini na wewe usichangie gharama ukatoa sadaka yako ya upendo ili na maeneo mengine ambayo hajafikiwa na mafundisho ya redio waweze kufikiwa? Hilo ndio swali langu kwako. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu. Kumbuka somo linasema Mkristo anafanana na Kristo. Sasa nimeshazungumza mambo mengi sana katika hili somo, na kama hukufanikiwa kusikiliza masomo manne yaliyopita, nitakutia moyo uende ukayatafute uyasikilize, kwa sababu nimeenda nikijenga juu ya msingi, juu ya msingi, juu ya msingi. Sasa leo nataka tuchambue kidogo, tujikite kwenye kuangalia kwamba umefanana na Kristo kivipi, kwa nini na kwa sababu ipi. Na kumbuka jana tulisoma, ama kipindi kilichopita tulisoma kwamba katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 anazungumza kwamba mtu wa kwanza, yani Adamu, ni nafsi iliyokuwa hai. Mtu Adamu wa mwisho, yani Kristo, ni roho yenye kuhuisha. Na anasema kama alivyo yule wa udongo ndivyo alivyo na wale walio wa udongo, na kama alivyo yule wa mbinguni ndivyo alivyo na wale walio wa mbinguni. Na anasema kama vile ambavyo tulichukua sura tulipozaliwa na mwanamke hapa duniani tukawa tunafanana na Adamu aliyetoka katika udongo, ndivyo ambavyo baada ya kuzaliwa mara ya pili tumechukua sura na tunafanana na Kristo aliyetoka mbinguni. Sasa nilieleza mambo kadhaa, leo nataka tupige hatua ili tuweze kufika mahali pazuri. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Waefeso mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 3. Nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu alikusudia ufanane na Kristo, na kwamba kwa nini huwezi ukazungumza tofauti na hivyo ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo tuanze mstari wa 3 mpaka wa 5. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. 4, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, yani Kristo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na wingi ama na uradhi wa mapenzi yake. Sasa angalia, sikia mstari wa 5. Nitasikiza kidogo, tutaenda kwenye Warumi afu tutarudi kwenye Waefeso hapa mambo yatakuwa yamekaa vizuri. Anasema hivi: kwa kuwa Mungu alitangulia kutuchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Na anasema hii ni sawasawa na uradhi ama wingi wa mapenzi yake. Unajua sio kwenye tafsiri nyingine, maana Kiswahili vingine nayo vigumu. Sikia kwenye Biblia neno anasema hivi: alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Kwa furaha yake, yani Mungu kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Biblia Habari Njema anasema Mungu alikuwa ameazimia tangu zamani kutuleta kwake kama watoto wake kwa njia ya Yesu Kristo. Ndivyo alivyopenda na kunuia. Kwa Mungu anafurahia. Nirudi kwenye tafsiri ya neno tena. Alitangulia kutuchagua tuwe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo kwa furaha yake na mapenzi yake mwenyewe. Sasa tukirudi kwenye SUV anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe. Kwa hiyo tungeweza kusema namna hii rafiki, kwamba sababu ya Mungu kukuokoa wewe na kuniokoa mimi ni ili mimi na wewe tupate kuwa wana wa Mungu. Hilo ndio kusudi lake. Na Wakristo wengi leo hii, na inawezekana mnanisikiliza hapo mlipo, Kwamba mnadhania kwamba Mungu alimtuma Yesu Kristo afe msalabani ili atuokoe twende mbinguni. Na wengi ndivyo walivyohubiriwa na ndio wengi ndivyo walivyoaminishwa. Sasa sisemi kwamba watu watakatifu wakifa hawaendi mbinguni, usije ukanielewa vibaya, lakini nasema hilo sio kusudi. Hilo sio kusudi la Mungu. Hiyo sio sababu. Kwa sababu kumbuka, kabla hata ya wewe kuja hapa duniani ulitokea kwa Mungu. Nenda kasome Mhubiri 12. Roho yako wewe imetoka kwa Mungu. Ndio anasema kwamba mtu anapodondoka akafa ama akalala kwa mtakatifu, roho yake inarudi kwa Muumba. Kwa hiyo swala la mbinguni sio jipya. Wewe ulitoka mbinguni ukaja hapa duniani. Ndio maana Wafilipi 3:20 anasema kwamba uraia wetu sisi ni wa mbinguni. Kwa hiyo sio breaking news hiyo. Sorry, nacheka kwa sababu gani? Nacheka kwa sababu ibilisi ametuuzia mbuzi kwenye gunia. Mbinguni ndiko tulikotokea. Na ukitokea wewe mtakatifu umelala sasa hivi utarudi mbinguni. Lakini hiyo sio ultimate goal. Hilo sio kusudi la Mungu. Anasema Mungu alituchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu ili kupitia Kristo sisi tupate kuwa watoto wake, ili tupate kuwa wana. Anasema kwa furaha yake mwenyewe na kwa mapenzi yake mwenyewe. Hebu tujaribu kuelewa kusudi la Mungu. Hebu tuache ubinafsi na tuache utoto utoto namna hii, alafu tuanze kuangalia Mungu alikusudia nini kuhusu maisha yetu. Na Paulo hapa anatueleza katika Waefeso, ama niseme Roho Mtakatifu kupitia Paulo anatueleza. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Mpango wa wokovu, kusudi la wokovu, muasisi wa wokovu ni Mungu, sio mwanadamu. Na especially sio dhehebu lenu wala dhehebu langu mimi. Muasisi wa wokovu ni Mungu, na Mungu alimuokoa mwanadamu ili huyu mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo, huyu mwanadamu apate kuwa mwana wa Mungu. Hilo ndio lengo la Mungu, hilo ndio kusudi la Mungu. Na anasema alifanya hivi kwa furaha yake mwenyewe Mungu na kwa mapenzi yake mwenyewe. Hakulazimishwa, hakushinikizwa, wala hakushurutishwa. Sasa utakapolielewa hili litakusaidia. Na akajua kabisa kwamba anapotuleta kuwa wana, sisi tulikuwa watu wa namna gani. Anajua kupitia anguko la Adamu, kupitia dhambi ya Adamu, sisi tulikuwa hatufai. Na ndio maana akaamua kitu cha kigenius kabisa. Sasa ngoja nisome tena mstari ule wa 5, alafu tutausukuma kidogo mpaka mstari wa 7. Anasema hivi: kwa kuwa, yani Mungu alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. 7. Katika yeye huyo, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Sasa unisikilize. Lengo la Mungu, kusudi la Mungu ni mimi na wewe tupate kuwa wana wa Mungu, tuasiliwe na kuingizwa katika familia ya Mungu, adoption, kuwa adopted. Ndio maana wakati mwingine Roho Mtakatifu anaitwa spirit of adoption, kwamba ni roho. Sasa Kiswahili ni kigumu, mimi adoption inaitwa kuasili, kuasili mtoto. Unamchukua mtoto unamuingiza kwenye familia fulani. Kwa hiyo na sisi tumeingizwa katika hiyo familia, familia ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Kama vile ambavyo Kristo ni mwana wa Mungu, aliasiliwa akaingizwa kwenye familia ya wanadamu, akawa mwana wa Adam. Na sisi tumeasiliwa tukaingizwa katika familia ya Mungu, na sasa hivi sisi tulio bin Adam, wanadamu, tunaitwa wana wa Mungu. Mchakato ni huo huo. Mchakato ni huo huo. Sasa akajua kuna tatizo la dhambi. Kwa akajua mimi na wewe hatuwezi tukawa wana wa Mungu kama dhambi bado ni tatizo. Kwa lazima dhambi ishughulikiwe. Na Mungu akaweka utaratibu mzuri wa kushughulikia hii dhambi. Na hii dhambi inashughulikiwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunakwenda sawa rafiki?
Dhambi inashughulikiwa kupitia damu ya Yesu Kristo, ili tukisha kuoshwa na kusafishwa na hii damu ya Yesu Kristo, basi tupate kuwa wana wa Mungu. Kwa sababu kumbuka, mwenye dhambi hawezi kukaa nyumbani. Alisema kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, sijui hata naanzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tena taratibu. Tena taratibu. Ngoja nijaribu kwenda taratibu sana ili tuweze kuelewana. Naona kama nimeenda speed. Ngoja tu rewind twende mdogo mdogo tuweze kuelewana. Nasema hivi, muasisi wa wokovu ni Mungu. Chimbuko la wokovu ni Mungu. Aliyetekeleza mpango wa wokovu ni Mungu. Mwanadamu hana mchango wowote katika mchakato mzima wa wokovu zaidi ya kukubali kushiriki katika huo wokovu ambao umeasisiwa na Mungu. Na sababu ya Mungu kumwokoa mwanadamu ni ili mwanadamu apate kuwa mwana wa Mungu. Ndio sababu ya Mungu kumwokoa mwanadamu. Na Mungu alifanya hivi kwa sababu anataka kutengeneza familia. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Hakumuokoa mwanadamu ili aende mbinguni. Alimuokoa mwanadamu ili mwanadamu apate uzima wa milele ambao ni asili ya Mungu. Kumbuka, asili ya adui ya ibilisi ni mauti, na asili ya Mungu ni uzima. Kwa hiyo alimuokoa mwanadamu ili apate uzima wa milele. Kumbuka Yohana 3:16 anavyosema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie, kila mtu anayekubaliana na hicho kilichofanyika pale msalabani asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo uzima wa milele tuliopewa ni ili sisi sasa tuwe wana wa Mungu. Si uzima wa Mungu ndani mwako rafiki ndio unaokufanya wewe uwe mwana wa Mungu. Kwa hiyo vyote hivi vinafanyika, kilele chake ni ili sisi tuwe wana. Sijui kama inakuja kuja. Okay. Kwa mfano, kwa nini Mungu ametupa Roho Mtakatifu? Kwa nini Mungu ametupa Roho Mtakatifu? Ngoja niongeze hicho kipande kidogo alafu turudi hapa. Nataka nikupe picha ili ujue kwamba kusudi zima ilikuwa ni kwamba Mungu anataka wewe mtoto wake. Tutarudi hapa kwenye Waefeso, tena kwenye Wagalatia. Wagalatia mlango wa 4. Na ukilielewa ili rafiki itakuweka huru kabisa katika wokovu wako. Wagalatia mlango wa 4, nitaanza mstari wa 4 mpaka mstari wa 7. Wagalatia mlango wa 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, yani Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, na huyu mwanamke amezaliwa chini ya sheria. 5, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ili sisi, kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema kwamba tumekombolewa kutoka katika sheria, kutoka katika torati, kutoka katika amri 10, kutoka katika mikono ya ibilisi, ili sisi tupate kuwa wana. Alafu anasema mstari wa 6, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo unaweza kusema pia sababu ya kupewa Roho Mtakatifu ni ili sisi tuwe nini? Tuwe wana, tuweze kudhihirisha uwana wetu. Ulipozaliwa mara ya pili umekuwa mwana. Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo anapokuja ndani mwako, inakuwezesha wewe sasa kuweza kumuita Mungu Baba. Inakuwezesha wewe kuenenda kama mwana wa Mungu. Kwa kila kitu ambacho alikifanya ilikuwa ni ili sisi tupate kuwa wana. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo amekuokoa ili uwe mwana. Amekupa Roho wake ili wewe uweze kudhihirisha huo uwana wako. Sasa yote hii ni mpango wa Mungu. Yote hii ni kusudi la Mungu. Na usije ukajidanganya hata dakika moja kwamba Mungu alikuwa hajui sifa na tabia yako, kwamba hajui mwenendo wako. Anajua. Na sasa tunakuwa, wewe unatakiwa uwe mwana wa namna gani? Mimi natakiwa niwe mwana wa namna gani? Twende kwenye Warumi 8:29 hadi 30, alafu kisha tutarudi kule kwenye Waefeso mlango wa kwanza.
Anasema maana wale aliowajua tangu asili, yani kwa wengine, maana wale ambao Mungu aliwajua tangu asili, ama kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye mwanaye, yani Kristo, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu amekusudia wewe uwe mtoto wake kipenzi, uwe mwanae mpendwa, mwanae kipenzi, lakini amekusudia uwe mwanae kipenzi ambaye anafanana na Kristo. Sijui kama inakuja rafiki, kwamba wewe uwe ni mwanae kipenzi ambaye unafanana na Kristo na si anayefanana na Adamu. Na mchakato wote huo ni Mungu ndiye aliyeufanya, sio wewe. Sasa angalia mstari unaofuata wa 30. Anasema na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu amekuita, lakini pia Mungu amekuhesabia haki, lakini pia Mungu amekutukuza, na amefanya vyote hivyo vitatu: kukuita, kukuhesabia haki na kukutukuza, ili wewe ufanane na Kristo. Na vyote hivi amefanya Mungu, sio kazi yako wewe, sio mchakato wako wewe, ni yeye ndiye amefanya. Naomba liingie hilo kichwani. Yeye ndo amekuita, yeye ndo amekuhesabia haki, na yeye ndiye amekutukuza ili wewe ufanane na Kristo. Na nataka ufikirie, tutumie akili kidogo. Yeah? Sawa? Sikiliza hichi kitu rafiki. Unadhani kati ya wewe na Mungu ambaye anataka wewe ufanane na Kristo, unadhani ni nani kati ya wewe na Mungu ambaye anajua Kristo anavyofanana? Na kuuliza tena, kati ya wewe unayenisikiliza na Mungu ambaye anataka wewe ufanane na Kristo, unadhani nani anafahamu jinsi ambavyo Kristo anafanana? Jibu unajua liko wazi kabisa. Anayejua Kristo anafananaje ni Mungu. Wewe hujawahi kumuona Kristo, yeye ndio amewahi kumuona Kristo. Anayetaka wewe ufanane na Kristo sio wewe, ni yeye ndiye anayetaka wewe ufanane na Kristo. Na kama ni Mungu ndiye anayetaka wewe ufanane na Kristo, ni dhahiri basi kwamba yeye ndiye anayewajibika kukusababisha wewe, kukufanya wewe, kukuwezesha wewe ufanane na Kristo. Kwa sababu wewe hata Kristo mwenyewe hujawahi kumuona wala umjui zaidi ya kumwamini. Lakini yeye ni mwanae mpendwa, yuko naye katika umilele, wamekuwa katika hiyo familia katika umilele. Kwa hiyo yeye ndo ameamua, amekaa siku moja akasema, naye mwana huyu mwanangu yuko hapa mpendwa, ninayependezwa naye, yani Kristo. Anasema lakini natamani ningekuwa na watoto wengine wengi. Kwa hiyo nataka nichukue wanadamu, ni waasili, niwaingize katika familia yangu, lakini nataka hao wanadamu wote wafanane na huyu mwanangu Kristo. Na kwa kuwa yeye Mungu ndiye anayejua Kristo anavyofanana, ndio maana yeye mwenyewe peke yake ndiye anayewajibika kukusababisha wewe na kukufanya wewe ufanane na Kristo. Wewe huwezi. Taratibu na sheria mlizozitungia haziwezi. Sana sana mnahangaika kumfanya mtu awe ni Adamu mwenye tabia njema, na Adamu ni muasi, hata kawe na tabia njema hata siku moja. Si, ngoja nikwambie rafiki, ukiuchukua mkaa huu wa kupikia chakula alafu ukaanza kuuosha kwenye maji, ukachukua na sabuni ya Omo ukaendelea kuosha ukitarajia kwamba ule weusi utaondoka, inabidi tukakupime, kwa sababu huwezi badilisha ile hali. Ule mkaa ni mweusi, ndo asili yake ulivyo. Ukitaka ule mkaa ubadilike, uchome moto, washa moto, ukiwaka ndio Roho Mtakatifu anakuja katika maisha yako, umekuwa kitu kingine kabisa. Kwa hiyo rafiki, Mungu alikuokoa ili wewe uwe mwanae mpendwa, mwanae ambaye anafanana na Kristo, na ni Mungu peke yake ndio mwenye uwezo wa kukufanya wewe ufanane na Kristo, kwa sababu yeye peke yake ndiye anayejua Kristo anafananaje. Wengine wote hawajui. Sasa kama unanisikiliza na haujazaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba wewe haufanani na Kristo. Kwa hiyo wakati umefika sasa umpokee Kristo, ili hilo ambalo alilifanya la kukuwezesha wewe umfananie liweze kutimia. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.